Kujifunza kwa wengine, napenda kuona wengine wanafanya nini.
Ndio.
Nadhani ni njia nzuri kama ndio umebarikiwa, lakini pia ukaongeza ujuzi kwa kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Oh yes.
Yes.
Wakati unakuwa sasa na uimbaji wako wote huo, kuna waimbaji ambao umekuwa unajifunza kutoka kwao ama mwimbaji ambaye umekuwa unajifunza kutoka kwake mpaka leo hii unajivunia yeye?
Okay. Nadhani nisiongelee hapa katikati hii kipindi ambacho walikuja Glorious Celebration.
Oh yes. Oh yes.
Nianze kuongelea nyuma kidogo. Nilikuwaga napenda kumfuatilia Christina Shusho.
Okay.
Yes. Christina Shusho nilikuwa napenda kufuatilia nyimbo zake.
Oh yes.
Na pia alikuwa ni mentor wangu since that time.
Okay. Okay.
And then walivyokuja sasa Glorious Celebration, katika kile kikundi sasa nilivutiwa sana na uimbaji wa Angel Benard.
Ndio. Angel.
Yes.
Wow. Safi. Huyu Christina Shusho, mtumishi wa Mungu, pastor.
Yes. Yes.
Ulikuwa unamfuatilia ukiwa kule kule Arusha ama ulipofika Dar ukamuona ndo ukaanza kumfuatilia?
Ni kuanzia nilivyokuwa mdogo. Yes, kuanzia nilivyokuwa mdogo.
Ah, nyimbo zake zile zote za nyuma ulikuwa unafuatilia.
Zote. Yes, sana. Nilikuwa nazipenda sana.
Na uliwahi kupata nafasi hata ya kumwambia nilikuwa nakufuatilia?
Ndio.
Oh, wow, amazing sana.
Yes.
Alijisikiaje ile day one unamwambia mama nakufuatilia bwana?
Alijisikia vizuri.
Oh, wow.
Yes, ni feeling nzuri kwa kweli.
Oh, yes.
Yaani hata mtu akija kukwambia kwamba Magupa nakufuatilia tokea nikiwa mdogo, kuna namna fulani unajisikia vizuri.
Yeah, una feel yeah, kweli kabisa.
Yeah.
Ila uliliwasilisha vipi? Ulienda direct au indirect?
Direct.
Wow, amazing sana.
Ndio.
Na wewe ni mtu wa mambo yako huwa yako direct sana au inategemeana na jambo?
Inategemeana na jambo.
Okay. Doreen ni mtu ambaye mwenye hasira za wiki nzima ama siku hiyo unaweza ukamaliza?
Mimi hasira zangu yani nikilala tu nikiamka asubuhi mpya.
Ndio. Mpya.
Mpya kabisa.
Yaani ukilala ukiamka tu umemaliza.
Nimeshasahau, yani sikumbuki hata.
Unatumia njia gani kumalizana na mtu uliyetofautiana naye?
Kwanza mi napendaga nianze mimi mwenyewe binafsi ndani yangu.
Oh yes.
Yaani kama mtu amefanya kitu sitakai kukibeba. Kwa sababu ninaamini kabisa mimi mwenyewe kwanza inaitwa kujiathiri.
Oh yes. Okay.
Ehe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitajikuta nashindwa kufanya vitu fulani kwa sababu nimebeba mtu. Kwa hiyo naanzaga mimi binafsi kwanza kusamehe kile kitu, alafu baadaye yenyewe inatoka tu nje.
Oh yes.
Yaani sikaagi na kitu ndani kabisa, siruhusu.
Sasa yule ambaye amekukosea wewe atajuaje kama tayari umemaliza? Wewe umeshajitibu mwenyewe, sawa, imeisha. Inakuwaje?
Ataona tu namna ambavyo nina react kwa sababu siwezi kuweka kinyongo kwa ataniona namsalimia, niko vizuri.
Okay. Oh yes.
Yaani vile ataniona tu kawaida. Hataona kitu kwamba ile nimepita sijamsalimia au ni hamna.
Kwa hiyo unahisi watu wote wanaweza tu kaona fresh tu. Kuna mwingine anaweza asielewe mpaka aambiwe.
Sasa wewe anayetaka kuambiwa.
Inabidi
Maana yeye mwenyewe anatakiwa atambue kosa. Kwa hiyo kama hatotambua kosa, mimi nitakuwa nimemsamehe kwa upande wangu, yeye mpaka akitambua kosa akija, atanikuta mimi niko sawa tu.
Ndio. Okay.
Yes.
Safi sana. Na imeshawahi kukutokea hizi moment kuna watu mnasameana mna hivyo na nini?
Kabisa. Alafu muda mwingine mimi ndo nakuwaga wa kwanza hata kuomba msamaha kama ikitokea tumekoseana.
Okay.
Mimi nakuwaga wa kwanza kuomba msamaha. Yaani nitaenda nitamtafuta alipo, nitamwambia jamani, hata kama wewe ndo umekosea, mimi sipendi kukaa na kitu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tuwe tuna amani, tuishi vizuri, maisha yaendelee.
Sawa.
Yeah.
Doreen Tito ni mpole, mkali, ni saizi ya kati ya kibinadamu?
Mimi ni mpole.
Mpole. Hata wakati unasoma shule ya msingi, sekondari, watu wako wengi walikuwa wanakuona ni mpole sana.
Mimi nilikuwa naonewa jamani.
Na ulikuwa unajua unaonewa.
Hey, kabisa. Yaani kwa siku kwa